Licha ya ule mchezo wa Kabaddi kukosa umaarufu wa kutosha humu nchini Kenya kama ulivyo katika mataifa ya bara Hindi, mchezo huu tayari umeanza kuzaa matunda huku Mkenya mmoja akishiriki katika ligi ya mchezo wa Kabaddi nchini India. Simon Maina mwenye umri wa miaka 25 ni kati ya wachezaji wa kutegemewa zaidi katika timu ya Puneri Paltan ambayo ni kati ya timu 8 bora zinazoshiriki katika ligi ya Kabaddi nchini India. Lin Wachira na taarifa zaidi.
Simon Maina alikuwa kati ya Wakenya wa kwanza kutilia maanani mchezo wa Kabaddi takriban miaka miwili na nusu iliyopita. Baada ya kupata ufahamu kwamba kulikuwa na mchezo mpya hapa nchini, Maina alijifahamisha zaidi na mchezo huu kupitia mitandao mbalimbali na haswa YouTube. Alitilia maanani mchezo wa Kabaddi na kufuatia umaarufu wake katika kipindi kifupi, Maina alipata nafasi ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya Kabaddi mwaka uliopita.
Went for the tournament in India last year. Yeah, Circular Kabaddi. So they came back in Kenya and they saw there was a potential. So they called the Kenya Kabaddi Association, and that's where I was picked from, because they believed that I will go and I can just make them proud. I can just bring.
Kwa sasa Maina ndiye Mkenya pekee anayeshiriki ligi kuu ya mchezo wa Kabaddi nchini India baada ya kusajiliwa na timu ya Puneri Paltan kwa kipindi cha miaka miwili. Urefu wake na kasi kwenye uwanja huenda ndizo ziliwavutia wasajili wa Puneri Paltan. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 25 anatumia muda wake wa likizo kwa kutoa mafunzo ya Kabaddi kwa wachezaji wa hapa nchini. Kwa upande mwingine, shirikisho la Kabaddi nchini limekuwa likiandaa mashindano ya mwisho mwa juma kama njia mojawapo ya kueneza mchezo huu nje ya kaunti ya Nairobi. Juma lililopita, timu za kutoka kaunti ya Kiambu, Thika na Nairobi zilijumuika katika uwanja wa Kasarani kwa mashindano na vilevile nafasi ya kujifunza mengi kutoka kwa Simon na vilevile wachezaji kutoka India waliopo nchini.
Simon at India when he came to the World Kabaddi Cup. So when I met at here, I feel very lucky. So it's feeling good about playing Kabaddi. The guys at here are well performed.
Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya bara Africa mchezo wa Kabaddi mwaka ujao. Licha ya kuwasili nchini miaka michache iliyopita, mchezo wa Kabaddi unaonekana kuvutia Wakenya wengi, huku shirikisho la Kabaddi hapa nchini likiwa na matumaini ya kusaidia kueneza mchezo huu kwa mataifa ya bara Africa. Lin Wachira, KTN Michezo.